Kabisa, hiyo ni kweli.
Ukristo ulikuwa ni kuombeana. Petro amefungwa katika Matendo 12, wanafunzi wa Yesu Kristo wote wamekusanyika mahali wanaomba, wanaomba ili Mungu amfungue askari mwenzao katika vita. Na huo ndio Ukristo, umejaa upendo.
Hiyo ni kweli Bwana.
Leo hii Wakristo wanawekeana sumu. Sijaona hata Waislamu wakiwekeana sumu na kuchukiana, wala huwezi kuwakuta wakisemana semana vibaya kwenye mitandao, lakini Wakristo ndio wanaokanyagana. Kwa nini? Kuna adui ameingia mahali fulani, anaacha kuonyesha target. Target yetu sisi ni msalabani, kila mmoja anapotubu dhambi zake na kufanyika mkamilifu. Haya mengine tunamwachia Mungu, yeye ndio hakimu.
Kweli Bwana. Amina.
Nami ninaamini Mkristo yoyote aliye halisi na wa kweli angelifanyia jambo lile lile.
Kweli
Mkristo halisi na wa kweli hamsemi mwenzake vibaya, anamchukua vizuri.
kabisa. Hiyo ni amina.
Jina la Bwana barikiwe. Kuna mmoja aliniuliza, kwa nini unasoma jumbe za Branham? Kwa nini usisome Biblia? Nikamuuliza, Paulo alichukua wapi? Paulo alichukua kwenye Torati na manabii.
Amina. Kweli.
Mbona watu walimsikiliza Paulo? Si alisema ya Mungu? Nikamwambia mimi nachukua kwa Branham aliyechukua kwenye Biblia ambaye imesema yaliyosema na mitume na manabii. Kama angesema cha kwake nisingefuata, ila kwa sababu amesema Biblia, ninanukuu kwake na ninanukuu kwenye Biblia na nitaendelea kunukuu maisha yangu yote,
Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
kwa sababu hajasema watu wakanywe pombe, amesema inavyosema Biblia.
Kweli.
Kwa kuwa amesema inavyosema Biblia, na mimi nasema inavyosema Biblia.
Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
Shida watu wengi sana wapo katika kukosoa kuliko kunyosha njia zao.
Ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Cha msingi ni kunyosha njia yako ufike mbinguni.
Amina. Glory.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na nataka kuingilia jambo hili, nami nawatakeni, nimewaomba kuteketeza kila daraja iliyo nyuma yenu. Unapomwishia Kristo, acha mambo yako ya zamani, teketeza kila daraja, maisha ya nyuma yote yaache,
Ni kweli Bwana. Amina. Kweli Bwana Yesu.
na kutubu kila dhambi. Unapomjia Kristo, tubu kila dhambi, acha maisha yako yote ya zamani. Kwamba tunaingilia jambo hili pamoja na yote yaliyo mioyoni mwetu na maishani mwetu. Hatuna budi kuja hapa kwa kusudi moja tu la kuzifanya nafsi zetu tayari kwa ajili ya kuja kwa Bwana.
Amina.
Hilo ndio jambo kubwa, kuzifanya nafsi tayari kwa ajili ya kuja kwa Bwana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wala si kwa kusudi lingine lolote. Na kama nilivyonena kusema ya kwamba labda wakati mwingine huenda nikafundisha ama kusema kitu ambacho huenda kikawa kinyume kidogo na yale mtu mwingine jinsi wanavyoliamini. Sikuja kwa ajili ya ubishi. Naona tuko hapa kujifanya tayari kwa ajili ya kuja kwa Bwana.
Amina.
Sisi hatuhubiri ili fulani aonekane bora kuliko mwingine, tunahubiri ili kujiweka tayari kwa ajili ya kuja kwa Bwana.
Amina.
Nataka niwasomee kidogo Waefeso 4 mstari wa 17. Anasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Kweli Bwana.
Hao ambao hawajaokoka wana ugumu wa mioyo na kuna ujinga ndani ya mioyo yao, Biblia inasema, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Amina Bwana.
Yaani kuna mtu akimwambia Yesu anaokoa kwanza na kushangaa, amelewa katika dhambi.
Hiyo ni kweli kabisa.
Basi ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina. Amina Bwana.
Hebu muombe Mungu, Msii Bwana ukisema, Bwana nisaidie nitembee katika haki na utakatifu wa kweli. Hilo ndio jambo la fahari, kutembea katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina Bwana.
Basi uvue uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Amina.
Sasa leo hii Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Hatutaki tuishi maisha yale yale, tugeuke, tuanze kuishi kama mbinguni unavyotaka. Hiyo ni fahari kubwa sana.
Amina Bwana. Kweli Bwana.
Na mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
Basi uvueni uongo, mkasema kila mtu kweli na jirani yake. Mwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado hujatoweka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Ndiyo maana Mkristo anatakiwa afanye kazi sana.
Amina. Kweli.
Fanya kazi sana upate kitu cha wewe kupata mahitaji na kumgawia muhitaji, kumtolea Mungu zaka na sadaka, ili ukubaliki katika ufalme wake.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maisha yanafundisha vizuri sana. Yaani ukitaka kazi zipo za kutosha. Ukiona kijana afanye kazi, huyu ana matatizo.
Ni kweli.
Kazi zipo na sijawahi kuisha. Njia za kupata fedha ziko nyingi, lakini fedha za halali.
Ni kweli.
Anasema katika Wakolosai 3:5. Wakolosai 3:5. Sisi ndio tunaomwakilisha Kristo katika kizazi cha leo.
Amina Bwana.
Lazima tuishi kama Biblia inavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: huwa uasherati, huwa uchafu, huwa tamaa mbaya, huwa mawazo mabaya, huwa na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanya upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Amina.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote.
Amina.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, jivikeni utu wema, jivikeni unyenyekevu, jivikeni upole, jivikeni uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe na ninyi, vivyo na ninyi sameheaneni.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani tungeishi maisha kama haya, hapa pangekuwa paradiso.
Kweli.
Yaani yote anayekukosea unamsamehe, anayekufanyia mabaya unamsamehe kutoka moyoni mweupe, umemsamehe kila mtu. Ukiwa na jambo la kumlaumu mtu unasamehe. Kwa hiyo unakuwa huna wa kumlaumu hata mmoja, huna wa kumnung'unikia hata mmoja. Ni Yesu anatawala. Lakini Wakristo wengi wanachapa umbea kuliko kawaida. Hiyo ni tabia ya shetani, tabia ya shetani.
Hiyo ni kweli kabisa Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Mbaya zaidi, hata mtu akitoa kitu bila kuambia watu hajasikia, hajajisikia raha. Namshukuru Mungu, wiki hii nimempa fulani viatu. Imesema ukitoa kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue.
Kweli.
Hata kama ulimpa gunia la mchele uruhusi kusema.
Hiyo ni kweli.
Usiseme. Yaani kuna mtu mema yake yote, yaani mnavyoniona hivi hamjajua tu. Kama nani yule nilimfanyia hivi, yule fulani nilimfanyia hivi, na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Haiko hivyo.
Ni kweli.
Mkiona hata jambo limezungumzwa mimbarani au limesomwa kwenye jumbe, ni kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafundisha wanaosikia.
Hiyo ni kweli. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kila kitu na kila wazo baya na kumtumikia Bwana Yesu. Tujiweke wakfu upya kwa Mungu kwa utumishi mkamilifu, ya kwamba tungetoa nia zetu na kila kitu na kila wazo na kumtumikia Bwana Yesu.
Amen. Amina.
Nami ninatumaini ya kwamba hiyo imekuwa ndiyo nia yetu pia, ya kwamba mmefanya jambo lile lile. Ndipo tunapokuja usiku wa leo, kwa mchana wa leo, tunakuja juu ya mahali patakatifu miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiomba na kufunga na kutengeneza yote na wakijifanya tayari kupokea kitu fulani kwa Mungu.
Amina.
Nami najua ya kwamba yeye atakayekuja akiwa na njaa hatarudi akiwa na njaa, bali Mungu atamlisha kwa chakula cha uzima.
Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakristo kila wiki wana ratiba, wana ratiba ya kufunga na kutengeneza yote katika maisha yao. Wana hiyo ratiba. Mkristo aweza akakaa wiki nzima hata hajafunga, hajaomba, hajasoma Biblia, hajasikiliza mahubiri. Mkristo hapa anakuwa anapoteza sifa.
Hiyo ni kweli.
Ili uweze kukua lazima ule.
Amina.
Ili uweze kukua kimbinguni lazima ule vya mbinguni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Para 19 anasema hakuna kitu kinachomshinda shetani. Hakujakuwa na kitu duniani bado ambacho kingepata kumshinda shetani kama neno la Mungu.
Kweli Bwana.
Yesu alitumia katika vita vyake vikuu, yeye alisema imeandikwa. Kwa njia ya kumshinda shetani ni kumnukulia maandiko
Kweli. Amina.
na kufukuza shetani katika maisha yako, sababu imeandikwa. Kwa sababu imeandikwa, mpingeni atawakimbia na kupinga kwa jina la Yesu.
Amina.
Lazima umpinge, na ukimpinga shetani, unajua maandiko, lazima akimbie.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Najitamkia uzima kwa sababu imeandikwa, Yesu Kristo alikuwa na uzima na alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Najinenea uzima katika jina la Yesu.
Amina.
Ndio namna ya kufanya.
Hiyo ni kweli Bwana.
Hata kama unaona unaenda kupata ajali gari, sema nakataa ajali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa maana mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kumiliki malango ya adui. Lango la ajali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nyamaza.
Kweli.
Unashangaa gari inasimama.
Amen.
Nakwambia iliwahi kutokea wakati barabara ya Babati haijawekwa lami, watakatifu walikuwa wanasafiri wanaenda zao huko Singida. Wakati wanaenda Singida, gari lilichomoka tairi. Mkristo akasema kwa jina la Yesu, roho ya ajali na kunyamazisha. Tairi liliwatangulia mbele, wanaliona tairi lile, afu gari linatembea matairi matatu, afu kaenda kapakiti.
Amina.
Huku kwa Mungu yote huwa yanawezekana.
Amina Bwana.
Kama wewe uamini, mimi sijali kutokuamini kwako, mimi naamini kwa sababu wanayaona yanawezekana.
Amina Bwana.
Na kila wazo la Mungu linapoingia, shetani anasema hamna, hiyo haitokei. Huwa anasemaga inatokea.
Kweli Bwana.
Yaani kama mchawi anaweza akageuka paka, akageuka panya, akageuka nzi, akageuka pandusi, akageuka popo, Mungu anashindwa kufanya miujiza?
Hapana. Kabisa.
Kama mchawi anaweza akaruka kwenye ungo, Mungu anashindwa kufanya miujiza?
Hapana.
Wakati shetani ni aliyeumbwa na Mungu. Mungu ni zaidi ya haya yote.
Amina.
Aminini kwamba Mungu ana miujiza kuliko akili zenu zinavyoweza kufikiria.
Kweli Bwana.
Yeye mwenyewe kwanza ni muujiza. Kipindi cha zamani ilikuwa ni kawaida sana, lakini bahati nzuri maandiko yanatuambia katika Waebrania 13:8 Yesu Kristo ni yeye jana, leo na hata milele. Kipindi kile ukiangalia kulikuwa na mke wa nabii. Mke wa nabii, nabii mmoja amekufa na madeni. Shetani anavita sana watakatifu. Nabii amekufa na madeni, watoto wake wanataka kuwauza ili kulipa madeni. Yule mama akaenda kwa Elisha, akamwambia Elisha, nabii mwenzako amekufa, watoto wake wanataka kuuzwa sababu anadaiwa. Akamuuliza, una nini nyumbani? Jiweke wewe hapo.
Una nini nyumbani? Akasema nyumbani kule hakuna chochote, kuna mafuta tu kidogo. Akaambia natosha.